Mzee. Mzee. Fazausi. Fazausi. Ah, watu wanajua kulala jamani. Baba. Mwenye nyumba.
Ah, si. Afikiri nimelala hapa, nilikuwa na unajua sisi tulisha kushiriki vita. Ah, mimi zamani nilikuwa nakaa front line, mstari wa mbele. Hiyo nakwambia lugha ya kimilitary. Nikikwambia front line, watu wa mbele, mimi ndo nilikuwa naongoza vikosi.
Sawa, lakini umesinzia sana.
Ah, mimi silali.
Nimekuamsha zaidi ya mara 5.
Timing, ile timing au tunasema ile danganya toto chengesha bwege ndo hii. Umeona kama hapo mtu anajua kalala au kafa. Wewe unapopita mimi ndo ti. Hiyo ni timing. Au ni mbinu ya kivita hiyo.
Sawa.
Nabii.
Mimi nimekupata mzee. Nina shida kubwa kama sio ndogo.
Ah, pole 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 sana, pole. Nikwambie kitu, unajua katika maisha changamoto ni sehemu ya maisha, na Mungu hajamuumba binadamu kutoka utoto wake, makuzi yake, utu uzima wake mpaka uzee wake asikutane na changamoto. Ni lazima tukutane na changamoto ili tuone namna gani tunaweza tukazitatua. Unajua changamoto zipo ili sisi tuweze kuzikabili. Changamoto zipo ili sisi tuweze kuangalia namna nzuri ya kudili na hizo changamoto. Sasa unapokuwa na changamoto alafu unaenda kumshirikisha mtu hizo changamoto, kunakuwa na sintofahamu, kunakuwa kuna kashida sehemu fulani, kwa sababu changamoto za kwako zinatakiwa ziwe zako. Unapoenda kumwambia mtu changamoto zako, ina maana unaenda kutoa utu wako, unaenda kujivua nguo, unaenda kujidhalilisha, unaenda kujifedhehesha. Ndio maana mimi nashaurigi watu siku zote wasipende kutoa matatizo yao kuwaambia watu wengine.
Unamwambia mtu yule ambaye unahisi na unajua atakusaidia. Mimi sio mjinga kwa kufuata wewe.
Sasa ndio maana nasemaje, unajua, umeona wewe hivyo unavyozungumza uko sawa hivi, vipi unavyozungumza hivyo alafu usisaidiwe, huoni kama unakuwa na aibu mara mbili? Kwanza aibu ya kutokuwa nacho, aibu ya kutosaidiwa.
Basi naomba unisikilize. Hata kama hautanisaidia.
Naweza nikakusikiliza.
Hata kama hautanisaidia, lakini naomba unisikilize.
Jamani, mtoto akililia wembe mpe. Haya haya, nakusikiliza mimi. Mimi mwenzo kukaa na kitu siwezi. Ndio nitakuja nitakutangaza mimi hapa, jamani, yule mwenzenu hela hana ya kula, kalala na fulani ndo kapata hela. Mimi ndo nitasema hivyo. Oh no, mimi kukaa na kitu naweza, unafikiri?
Sawa. Nilikuwa na shida kama unamfahamu.
Pale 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 karudi tena.
Kama unamfahamu au unamjua mganga ambaye unajua huyu ni konki. Yaani ni dakika 2. Kama vile wanavyosema maharage ya Mbeya maji mara moja ndo nataka.
Sijakuelewa.
Nilikuwa na shida na mganga ambaye anaweza kazi.
Wanyanga wa kitabu.
Yoyote ambaye unajua huyu ni faster.
Wewe kwa nini hapo umesema ninaijua? Yaani kwa nini umenitaja mimi hapo unaijua?
Najua wewe mkubwa bwana.
Ah, kwamba nitakuwa nimezunguka sana.
Hata kama hujazunguka utakuwa unafahamu, unajua.
Utakuwa unafahamu vipi ambavyo wewe ufahamu?
Sasa watu wazima si wanapitia mengi. Sasa katika yale mengi
Hawa watu wazima washirikina. Binti umetumwa?
sijatumwa, mimi nina shida mzee wangu.
Ah, na mimi nakuuliza binti umetumwa?
Sijatumwa, hapana.
Ehe.
Mimi nina shida.
Kwa shida yako ndio kakupelekea kuniona mimi kwamba sasa nafaa kwenye shida yako.
Unaweza ukanisaidia na kuomba mganga, nina shida na mganga.
Nakusaidia nini? Nakusaidia nini? Wewe vipi mimi sijakuelewa. Wewe kuna siku ushaamka ukaona chungu kimevunjwa barazani kwangu?
Sijawahi kuona chochote.
Ushakuona paka kafa?
Sijawahi.
Nazi nimewasha hata ubani mashtaka.
Hizo ni shida zangu mimi, sio kwamba wewe yani.
Yaani ndo na mimi najiuliza kwenye shida zako, kwa nini uniambie mimi eti najuana na mganga mzuri konki maji mara moja kama maragambea? Yaani kuna mtu kakwambia mimi kwamba nina ushirikina? Mimi ni mtu wa kwenda kwenda sana kwa waganga. Ndo kuna mtu kakwambia hivyo?
Hapana.
Ila au mimi ninavyokaa hivi nafanania na ushirikina?
Si unajua shida ndo zinakujulisha na watu hivi.
Kwa hiyo shida zako ndo zimekujulisha bwana yule nanga pale unavyomuona yule mzee mshirikina, yule nanga unavyomuona pale anajuana na waganga wengi, yule nanga unavyomuona ni mtu atunguli.
Nimekuambia kama
Mfano wa shida zako ni nini?
unaye huna mzee.
Mfano wa shida zako ni nini?
Sasa hujanijibu kama unaye huna, afu unataka shida yangu.
Mganga yupo. Unataka kusaidia nini na nini? Mganga yupo.
Mimi mwenzangu.
Mimi sio mwenzio.
Basi sawa. Huu mwaka wa 10 nina mpenzi wangu huyo, tunaonana tu, anakuja na kuondoka mpaka leo. Hata kuzungumzia ndoa.
Wewe uolewi, wewe huwezi kuolewa. Hiyo sasa sio issue ya mganga. Hiyo issue ya tabia. Wewe kuolewa haiwezekani. Wewe mara ya mwisho kabisa kukaa kuanzia asubuhi mpaka usiku hapa nyumbani kwako lini? Toka umehamia. Yaani umeshinda siku nzima hapa nyumbani kwako lini? Hakuna sasa mwanaume anayependa mwanamke kama huyo. Hiyo sasa nakupa principles za kiume. Hapa tunaongea mwanaume na mwanamke, sio baba na binti wala mwenye nyumba na mpangaji wake.
Sasa kushinda nani inahusiana na nini? Siishi na mtu, niko peke yangu.
Huwezi kuolewa. Mwanaume anampenda mwanamke ambaye mtulivu. Nikipiga simu uko wapi? Uko nyumbani. Lakini nikipiga simu saluni, uko wapi? Sokoni, wapi? Barabarani, haiwezekani. Hiyo ndo unafanya usiolewe. Huwezi kumgunia hivi mwanaume. Hey. Wewe kuolewa huwezi kuolewa, sio kwa mganga tu. Wewe hujalogwa, ni tabia yako mbaya. Na swala la ndoa hilo sahau, utatumika tu. Sahau.
Tabia zinarekebishika. Mimi kwanza niolewe tu.
Sasa ungejirekebisha ndo uolewe. Yaani ungekuwa na tabia nzuri ungekuwa ushaolewa. Wewe mzuri, tabia mbovu, huna tabia nzuri. Hilo swala haliwezekani. Sasa hapo kumbe ungekuwa unaenda kuliwa sasa kwa mganga. Na ungefanya masiara angekuwa mganga. Waganga nao wanaoa sana wateja wao. Hiyo nao kuwa nalo makini.
Mimi namtaka yule yule mtu wangu miaka 10, namtaka yule yule.
Hawezi kukuoa huyo. Yaani anakusubiria ubadilike. Sasa wewe ni jukumu lako kubadilika au kutokubadilika. Kwa sababu badilika sasa hivi, badilika sasa hivi.
Nitabadi sasa mtu nishajua mimi nimeolewa, sinaweza kukaa ndani.
Punguza mitoko, punguza marafiki, punguza ujuaji, unaongea kuliko.
Sawa, nikikaa ndani mimi nafanya nini? Nakaa ndani nafanya.
Ukitoka unafanya nini?
Kuna watu naongea nao.
Sasa hiyo kuongea na watu ndo wanaume hawataki.
Wanawake wenzangu.
Mwanaume anataka mkewe ndo awe rafiki yake tu. Unakuwaje na marafiki wengine? Umeona ulivyofanya, basi kuolewa na aniwe kuolewa sawa. Hiyo mimi nakupa uhakika kabisa. Wanaume hawapendi mtu. Yaani wewe una tofauti na mwanaume. Mwanaume anatoka na wewe unatoka.
Sasa nakaa nafanya nini ndani?
Yeye anaenda kutafuta hela, wewe unaenda kutafuta marafiki.
Tamthilia usiku, ndani nafanya nini mchana kutwa nzima? Ina maana nizirudie za jana, niangalie tu TV, niangalie tu TV, nikae tu, nikae tu.
Wewe kwani vitabu vilivyoandika pambo la nyumba walikuwa wanamaanisha nini?
Napamba nini ndani mimi sina mtoto?
Ah, basi wewe kuolewa haiwezekani aise.
Napamba nini ndani mimi sina mtoto?
Wewe kuolewa sahau. Ah, dada utatumika. Kuolewa wewe sahau.
Nipe kwanza namba. Basi hata kama una namba yake nipe. Nielekeze mimi niende mwenyewe.
Sina namba yoyote, sina namba yoyote, na hapo haihitaji ushirikina. Hapo nakwambia tu in reality, kuolewa haiwezekani. Wanaume wapendi mwanamke mjuaji. Mwanamke unaongea kuliko mwanaume. Mimi nakuelekeza wanaume tulivyo, bado tunabishana. Sasa utaolewa na nani?
Sasa mimi mtu wangu simbishii, wewe tu mzee na kuona unani
Wewe mtu wako tafuta udongo, tengeneza, pulizia nafsi kama unaweza, ndio awe mumeo huyo. Lakini kusema utaolewa wewe haiwezekani. Hiyo sio swala la mganga. Hiyo nakwambia tu, kama unatafuta hela zako ziliwe, utaliwa kweli. Ila hakuna mganga anaweza kukusaidia tatizo hilo. Unaweza kujisaidia wewe mwenyewe. Una tabia mbaya, unabishana na mwanaume, mwanaume abishiwi, mwanaume anasikilizwa, mwanaume unamtii basi.
mambo hayo ya kizamani. Sasa hivi hata hamna mambo hayo.
Basi hiyo sasa hivi hamna, ndo tafuta mtu sasa mpe hela akuoe ili muachane. Ila kupata mwanaume ndoto zako sahau. Wewe dada kiburi kama nini, muda wote unakunja mdomo, huwezi kuolewa. Mbwa tata nganga nganga nganga. Kuwa na adabu.